Wakaribisha tena nyote kwa jina la Yesu Kristo katika kipindi chetu hiki cha mahubiri haya, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki pamoja na maisha yetu hayatakuwa sawa tena. Maandiko yasema ya kwamba yeye hupendezwa na wale wanategemea rehema zake. Haleluya. Ni katika Zaburi 147, Zaburi 147 na mstari wake wa 10 na 11. Maandiko yasema, hapendezwi na miguu ya farasi, wala hairidhii miguu ya mtu. Yaani Mungu hapendezwi na nguvu za farasi. Mungu anajua kwamba farasi ina nguvu, farasi ina mbio, farasi ina nguvu. Ikiwa wewe una nguvu hizo, Mungu hana haja nawe, utajiokoa na nguvu zako. Wala haridhii miguu ya mtu. He doesn't consider that. He takes no pleasure in the legs of a man. Maandiko yasema verse 11, God takes pleasure in them that fear him, in those that hope in his mercy. Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. Mungu anawadhamini wale ambao wanamtumainia. Mungu anawadhamini wale ambao wanamcha Mungu na wale ambao wanatumainia rehema zake. Wale wanaotumainia rehema zake. Wale wanaotumainia rehema zake. Sio mtu ambaye anamuonyesha Mungu ana nguvu. La, ama ana hekima ama ni mwerevu, ama utajiokoa na njia zako. Na kuambia hata unajua kujiokoa vipi, kwa Mungu hautajiokoa. Kwa Mungu hauwezi kujiokoa. Tunajiokoa kwa unyenyekevu. Tunajiokoa kwa kutubia dhambi zetu. Tunajiokoa kwa kuona makosa yetu na kuyatubia na kumtumainia Bwana na kutegemea rehema zake. The Lord takes pleasure in them that fear him, in those that hope in his mercies. In those that hope in his mercies. Ni vizuri kutegemea rehema za Mungu, kwa maana unajua hakuna ajuaye. Katika harakati za kimaisha utajikuta bado umefanya makosa mengi kwa njia moja ama nyingine, ya kwamba kama ni ukamilifu wako hautapatikana. Kama unategemea wewe ukamilifu wako ukuokoe, if you are expecting your perfection, your holiness, your personal righteousness to save you, that will not happen. It's on the basis of the righteousness of God, but not our own righteous works. We must learn to trust the Lord. We must learn to put our hope in the Lord. We must learn to trust him for supply of mercies and kindness and forgiveness every time and every moment of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, tunapaswa kujua rehema zake Mungu, na tumewekewa ni zetu. Usijaribu kujiokoa kwa njia yako hata moja. Mtegemee Mungu na atakuokoa. Wakati wote wa janga na shida, usikubali shetani akuangamize. Usikubali shetani akuue. Na hebu niwaambie kwamba haka ni kanjia ambako mtu hupita peke yake. Mtu hupita peke yake. Kama utaokoka, utaokoka kwa ajili ya juhudi zako peke yako. Peke yako. Kama utanusurika, utanusurika kwa ajili ya juhudi zako mwenyewe. Lakini ukinyamaza na ukose kutenda jambo, adui atakuangamiza ukiangalia. Hata unaweza kufa kabla ya wakati wako, kwa maana umeruhusu adui akuangamize. Maandiko yasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Katika Hosea 4:6, My people are destroyed for lack of knowledge. For lack of knowledge. Kutojua ukweli. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kuna risk kubwa sana mahali pale. Kukosa maarifa kuna kuelekeza kwenye maangamio. Kukataa maarifa kuna kuelekeza kwenye riski ya Mungu kukukataa wewe. Usiwe kuhani wake. Kusahau sheria ya Mungu kutasababisha Mungu asahau watoto wako. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na maandiko haiwezi kubadilishwa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. My people are destroyed for lack of knowledge. Who is destroying? The destroyer. Satan comes to steal, to kill and to destroy. Yesu akasema, I have come that you might have life and have it more abundantly. Satan is the destroyer. The Bible says, the Son of God was manifested to destroy the works of the devil. Jesus was sent by God, and he came in flesh and blood that he might die. And through death, he might destroy Satan who had the power of death. Huyo shetani, huyo ndiye mwenye kuangamiza. Wakati hauna maarifa ya neno la Mungu, atakuangamiza hali ukiangalia tu, ukiangalia tu. Na watu wanakutazama na unaangamia. Ukiyakataa maarifa, Bwana anasema atakukataa, hautakuwa kuhani wake. Ukisahau sheria yake, Mungu anasema atasahau watoto wako. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Na maandiko yasema mahali pengine katika Isaia 5 yasema kwamba those who lack knowledge shall live in captivity. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Hapa ni Mungu ananena. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. My people are taken captive. You are God's children, but you are held captive by the devil this way. Why? Because of lack of knowledge. You do not know what God has spoken or said concerning the situation that you find yourself in. What you need to do that hour. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka na kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wana kiu sana. Na unajua mara nyingi watu wenye vyeo hawawezi pata njaa. Mtu akiwa na cheo kwa serikali ama kwa kampuni, ana mshahara mnono, hawezi pata njaa, hawezi pata kiu. Lakini maandiko hapa yanasema kwamba watajikuta na njaa ama kiu, kwa maana hawana maarifa ya neno la Mungu. Hawana ufahamu wa neno la Mungu. Jameni, usiruhusu shetani akuangamize. He is the destroyer. Usikubali na usimruhusu akuangamize. Maandiko yasema kwamba katika Waefeso 4:27, give no place to the devil. Ignorance, when you are ignorant of things of God and the Holy Scriptures, you are giving place to the devil. Do not give the devil room or foothold. Do not create space for the devil in your life. You must always know what to do when trouble comes, when trouble hits. Allow yourself to read the word of God, to be knowledgeable, and be able to resist the devil at all. Ephesians 4:27. Give no place to the devil. Usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Hata ukiona kana kwamba ni mwanya mdogo namna gani. Hebu nikwambie, akiingiza kichwa ataingiza mpaka mwili wake na mkia wake.
Usimpe shetani nafasi. Tunapaswa kulijua neno la Mungu ipasavyo.